Nakuona ushakuwa mama mjengo tena, mpaka unafahamu majiko yaliko.
Wewe kama nani ambaye wa kunifuatilia humu ndani kwamba muda gani naingia jikoni kufanya usafi, ama muda gani naingia jikoni kupika, ama muda gani nitaenda chumbani kutandika kitanda cha mume wangu, kama nani?
Sada, mi nikupe tu pole. Wewe kuzaa na Lameck, umezaa na mzigo.
Wewe umekaa tu hapa. Mwisho siku na ujazwe mimba, wewe kututia aibu hapa. Nataka kabla sijaondoka hapa umlete huyo. Mimi sio mama yenu, mimi ndio baba yenu. Akili zenu wote nyinyi zinafanana fanana. Hebu kachukua mabegi yako. Mama huyu hapa. Muondoke hapa. Eh. Nje ujinga ujinga. Alafu mama nisikilize kwa makini.
Ndio baba.
Baada ya wiki moja. Nimesema wiki ngapi?
Wiki moja.
Fanya fanya mipango ya mahali. Huyu mtoto hajaokotwa huyo. Ana wazazi tena kazaliwa na kalelewa.
Sawa.
Mipango ya mahali, nataka mahali taslimu, taslimu. Nitakuja mimi huko.
Karibu sana.
Haya wewe kachukua mabegi yako ukwende. Nishamaliza mimi, nishamaliza. Nishachanganya.
Kamlete mjukuu tuondoke mwanangu. Sada, karibu sana mwanangu. Nashukuru umemaliza tofauti zote. Umenisamehe. Tumekuwa pamoja mimi na wewe. Karibu sana mjukuu wangu. Jisikie kwa nyumbani kwako, mmiliki halali wa hili jumba ni wewe. Majipsamu unayaona.
Asante mama, na hata usijali kuhusu mimi.
Haya, twende tukakuonyeshe mahali pa kulala mwanangu. Twende kaone chumba chako mwanangu.
Ah. Mama. Ina maana umeenda kumfuata huyo? Lakini mama, jana si tumekaa tumezungumza vizuri tu kwamba mimi simuhitaji huyu mtoto wala Sada simuhitaji kukanyaga hapa. Na wewe umekuja kufanya nini hapa? Mamangu, umenikosea sana. Umenikosea mama, na unaendelea kunikosea.
Yaani hunielewi eh? Huyu mtoto ndio mmiliki halali wa hili jengo. Huu mjumba. Ta, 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 kama umekunywa maji kwenye kopo la chooni wewe.
Unanikosea mama. Ukweli kabisa unanikosea.
Kuna nini hapa?
Kuna mtoto kaja mwenye nyumba, mmiliki halali wa hili jengo. Unaona nini?
Lameck, kwa umeona uende ukamchukue mkeo mje mkae hapa pamoja na mamako, si ndio?
Mke wangu, mimi sijaenda kumfuata huyu mtoto. Huyu mama huyu. Huyu mama ndo kaenda kumchukua huyu mtoto ndo. Mimi nimekuja tu nimetoka chumbani na wakuta wamefika hapa. Sasa wewe mama, sijieleze kwamba umeenda kumfuata mwenye mtoto.
Nieleze huyu si halali yake kuwepo hapa ndani. Nieleze nini? Hujui kama huyu ndio mmiliki halali wa hili jengo?
Ah.
Mama anapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama haya na kwenda kumchukua Sada kama sio wewe?
Unajua mke wangu huwezi kunielewa kirahisi. Lakini ukweli kabisa Mungu ananiona huyu mama huyu. Yeye ndo kaenda kumfuata huyu mtoto. Kabisa.
We mama, hivi unajitambua kweli? Na kuuliza unajielewa?
Binti, kelele. Alafu nadhani labda utakuwa huna akili timamu kwenye ubongo wako. Unamwona mwanangu amelala alafu unamwamsha kwa nini?
Piga mbao. Utaenda kuzimia kwenu. Utulie. Usione nimekaa kimya mimi hapa na unakukolea kolea macho kwa kama nakuchekechekea. Utulie.
Mama, unamwona mwanangu.
Lameki, usipoteze furaha zangu.
Sikiza nikwambie. Endelea kubishana nao wajinga wenzio, utekeleze ile nilokuambia.
Wewe ni mgauni wako. Kwenda mwana kwenda kwanza hujanizalia hata mtoto. Yee.
Hivi mama, unaanza kufufua yale yale ya mwanzoni.
Wewe mwenyewe hadhari. Unang'ania nini? Mgauni tu ni huu.
Wewe mchukue mamako muondoke wote. Wewe si unazaa? Sitaki kukuona.
Twende mwanangu kalale. Takuonyesha mahali pa kulala. Yaani ondoa wasiwasi. Wewe ndio mmiliki halali hii nyumba na mwanao. Jengo hili ni lako babu.
Fanana na mimi. Twende ukaone mahali pa kulala.
Yaani joto nafikiri mtu anaishi kwenye tanuri. Natamani kurudi kwetu. Kurudi Morogoro lakini kule nako. Wewe Nuru. Nuru.
Abe ba mdogo.
Hebu njoo bwana.
Abe.
Hivi. Wewe Nuru. Yaani mikakati hapa kwanza ikoje koje mikakati hapa ikoje ikoje yani?
Kuhusu nini ba mdogo?
Kuhusu makulaji, misosi, makuli. Sielewi yani.
Ndio niko jikoni naandaa chakula.
Mimi najua wewe uko jikoni unaandaa chakula. Hilo mimi nalijua vizuri. Hebu angalia Nuru. Asubuhi mimi hapa nimekunywa chai na viazi. Haya, uko jikoni unaandaa nini?
Naandaa ugali na kisamvu ba mdogo.
Unaona sasa? Ugali na kisamvu. Morogoro nile viazi, Dar es Salaam nile viazi. Morogoro nile kisamvu, Dar es Salaam nile kisamvu. Sasa mimi nina haja gani kuja Dar es Salaam? Kuna tofauti gani sasa kati ya kukaa Morogoro na kuja Dar es Salaam? Mimi natakiwa nile vyuku, vyapati, vyoda. Sasa mnanilisha vyakula vya ajabu ajabu namna hii kwa nini lakini?
Lakini ba mdogo, mama yetu ni yeye peke yake anahangaika. Jua lake, mvua ya kwake. Usiku na mchana anatuhangaikia sisi. Hata hicho kidogo ba mdogo anachopata tunamshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine hata hichi tunachopata sisi wao hawana. Kwa hiyo kinachopatikana ba mdogo, tushukuru tu babangu mdogo.
Unajua hata huyu mama yako huyu mimi na wasiwasi naye. Hakufunzwa vizuri kwao huyu. Hajui kumhudumia mume.
Ba mdogo unamlaumu bure na wewe.
Ndio, ngoja kwanza. Kwa sababu gani? Huyu mama yako huyu anatakiwa atambue mimi ni kama mumewe. Anatakiwa anipikie vizuri, nile vizuri. Sio unanilishalisha kama mbuzi mimi hapa.
Sasa ba mdogo unataka unywe chai na nini?
Chapati, unaona mayai, vyuku kidogo mara moja moja vyoda. Ionekane tofauti kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Ndio hivyo, bora wote mngekuja Morogoro kule, maana mna tofauti. Kuna tofauti gani?
Hivi mke wangu, sasa wewe kila tatizo likitokea unakimbilia nje, mara ukimbilie chumbani. Haya sasa yametokea kina Sada wamekuja hapa, umeamua kukimbilia huko nje. Sasa wewe ushaiona wapi tatizo linatatuliwa kwa kukimbia? Au ushaiona wapi deni linalipwa kwa kukimbia? Dawa deni ni kulipa. Dawa ya hili tatizo la huyu mtoto na Sada inataka tulimalize.
Lamek, naomba uniache. Nimeamua kutulia hapa ili nipunguze hasira zangu. Naomba uniache Lamek. Hivi kweli Lamek wa kunifanyia mimi haya? Mwanaume ambaye nilikuona wewe ndio utakayenifaa kwenye maisha yangu. Nimeacha ndugu zangu mimi. Nimeamua kukubeba wewe na mama yako tuje tukae wote hapa. Lakini unachonifanyia Lamek, mimi nataka nikwambie nashukuru sana. Sikutegemea hata siku moja kama utakuja kuniaibisha kiasi hichi. Ila tu ninachokuomba, naomba ukamtoe yule mwanamke humu ndani pamoja na mtoto wake. Sitaki kumuona. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Sasa mimi nitamtoaje ikiwa mama yeye ndo mama ndo amemleta na mama yeye ndo kakubalia kwamba abaki humu ndani? Mimi naanzia wapi kumtoa? Nitaongea Kiswahili gani mimi wanisikilize humo ndani?
Kwa hujui kitu gani utaenda kuzungumza, si ndio? Haujui nini cha kufanya, si ndio? Lamek, hivi unajielewa kweli wewe? Hivyo mwanaume unajitambua kweli wewe? Mimi nimekuweka humu ndani na kubeba. Ni siri ngapi ambazo mimi nimekufichia wewe? Mamako hazijui. Sasa ukitaka mamako ajue kila kitu leo, nakwambiaje atajua. Naomba ufanye haraka sana ukamtoe huyo mwanamke huko ndani.
Mimi nafikiri mke wangu napenda akae humu ndani. Basi tu mama ndo analazimisha, mama ndo analazimisha akae huyu mwanamke humu ndani. Mama mwenyewe hajui kama hii nyumba ni ya kwako, ni ya ulisi, hajui chochote. Ndio maana unakuta anang'ania ng'ang'ania humo ndani.
Mimi nimekuweka humu ndani na kubeba. Ni siri ngapi ambazo mimi nimekufichia wewe? Mamako hazijui. Sasa ukitaka mamako ajue kila kitu leo, nakwambiaje atajua. Naomba ufanye haraka sana ukamtoe huyo mwanamke huko ndani.
Basi mimi naomba nikaongee, nikazungumze
Sio ukazungumze ukawafukuze, siwataki mimi kwenye hii nyumba jamani. Dada. Nakuona ushakuwa mama mjengo tena. Mpaka unafahamu majiko yaliko.
Wewe kama nani ambaye wa kunifuatilia humu ndani kwamba muda gani naingia jikoni kufanya usafi, ama muda gani naingia jikoni kupika, ama muda gani nitaenda chumbani kutandika kitanda cha mume wangu, kama nani?
Sada, mimi nikupe tu pole. Wewe kuzaa na Lameck, umezaa na mzigo. Lameck atakusaidia nini kwenye maisha yako? Ni heri ukaenda kwa kaa na mama yako mkalia huyo mtoto.
Hivi umechanganyikiwa? Mimi naona akilini mwako humu hazimo. Kwa maana mimi mpaka mama mkwe wangu katoka humu, kaamua kunifuata nyumbani. Kwa sababu anajua nimemzalia na mjukuu wake ambaye anakuja kuwa mrithi wa humu ndani. Na isitoshe taarifa unayo, si ndio? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja wewe kuendelea kukaa hapa kwa sababu unatubana bana. Nashindwa kuwa huru na mume wangu, mama mkwe wangu anashindwa kucheza na mjukuu kwa uhuru, mume wangu akija hata amshike mtoto ambembeleze alale kwa sababu yako tu wewe ambaye mwanamke huzai, unafanya nini sasa humu ndani? Kazi kula tu chakula cha mama wangu, basi ondoka utupunguzie, eh? Au una pa kwenda useme tukupangishie na wewe.
Yaani Sada ujitambue. Yaani wewe ni binti bado mdogo sana lakini ujitambue, ujielewe. Sijui umesoma mpaka darasa la ngapi? Hivyo kuona wanaume wa kuzaa nao mpaka ukaenda ukamanuka ukazaa mtoto. Haya. Nakuonea huruma huyo mtoto, sijui utamleaje. Eti naona unamtegemea baba ni Lameck. Lameck ni mzigo. Ulitishika kwa kipi? Nyumba. Haya, unajuaje kama nyumba ni yake au si yake?
Unakuelekea ni pabaya sasa. Maana umekosa vitu vya kuongea, unaamua kusingizia, si ndio?
Basi sawa. Vizuri, nimependa majibu yako. Ila tu Lameck hana cha kukupa. Ushauri wangu ungeenda tu kwa mama yako. Ukaendelee kumsaidia majukumu pale nyumbani aweze kukulelea hicho kitoto ambaye ni mjukuu wake.
Kwa hiyo umeamua kutumia kisingizio cha kwamba Lameck sijui ni nini. Hivyo umechanganyikiwa eh? Kwa hiyo umeona utakosa sehemu za kukaa, si ndio?
Hivi nyinyi mna nini? Mnagombana nini nyinyi? Wewe mbona mpige mwenzio? Mwenzio bado mzazi huyu.
Mama.
Wewe humuoni bado mzazi huyu?
Mama. Mama, mbona ananipiga wakati kila siku unaosha vyombo?
Pole mwanangu. Pole kipenzi. Basi mwanangu pole. Kumiza mgongoni.
Anaumiza huko.
Wewe nini Nancy?
Mama, afadhali umekuja. Naona uko na kipenzi chako. Si ndio? Sasa sikizeni niwaambie. Msilolijua ni sawa na usiku wa giza. Si mnataka kujua kuhusu Lameck? Lameck ameletwa tu humu ndani. Mama, mimi ndo nilikuonea huruma wewe baada ya Lameck kuniambia unapata shida huko kijijini. Nikamwambia akulete. Nimekuleta katika nyumba hii nikijua ni mama mwenye busara unayejielewa, kumbe hujielewi wala hujitambui wewe mama. Sasa basi, nimechoka na vituko vyako. Huna adabu wewe mama, hujitambui.
Kelele! Unanivunjia heshima na ngojera zako. Ndio maana hivyo hivyo
Hey, jamani. Vipi? Kuna nini hapa?
anaunda miundo yake isiyoeleweka hapa.
Unaona baba, mimi mwanamke ako ananipiga, afu ameniumiza na nilidude.
Hebu ngoja kwanza mimi swala niingilie kati. Jamani. Hebu msogee kidogo na wewe hapo. Vipi mbona mama, kuna shida gani?
Si huyu hapa mkorofi anampiga mwenzie, hajui huyu ni mzazi.
Mama, shida ya mama yangu unazungumza sana. Mama, mambo yote tuliyopita huko nyuma, haya ndio matokeo yake. Huu ugomvi, haya makwaruzano ndio kuna yahitaji wewe. Sasa umefurahi na roho yako sasa hapo mama. Si ndio maana yake? Wewe nilikwambiaje? Si nilikwambia utoke huko ndani.
Mzazi wako na mkeo. Mama, hii nyumba ni nyumba yangu mimi.
Ni nyumba ya marehemu mamangu, ni ulisi wangu. Nilimpenda tu mwanao, nikijua ni mwanaume anayejielewa, anayejitambua, tutaishi naye hapa. Lakini kumbe naye hana lolote. Sasa mimi naomba tu muende. Mbebe kilicho cha kwenu muende pamoja na wewe Lameki, sikutaki. Nadhani umenielewa Lameki. Mfanye haraka sana muondoke katika nyumba yangu.
Lameck, ulikuwa unafanya nini hapa ndani miaka yote uliyokuja? Kazi kuvimbiana kama puto tu. Umeshindwa hata kujenga chumba na sebule.
Mama, haya ndio matokeo ambayo uliyahitaji muda wote. Kila nikwambia mama yangu, Sada sitakiwi, hatakiwi hapa. Ona sasa tunafukuzwa. Wewe chukua paka wako kwenu, kione vile.
Na mimi naenda wapi mwanangu? Mimi naenda wapi? Lameck.
Mama nisikilize. Nisikilize mzazi wangu. Huyu mama ni mke wangu mimi. Nitazungumza naye. Nitakaa nitazungumza naye. Kwa mama usijali, wewe tulia. Sawa mama? Tulia tu mama, lakini wewe Sada toka huko.
Vipi tena? Mbona vilio? Ina maana kuja kutembea kwenu mara moja moja tena ndio ulie? Eh? Sasa kuja kutembea kwenu unalialia nini sasa? Kwani sisi tumekukataza kurudi hapa? Kuja kutembea tembea? Eh?
Mdogo naomba nikwambie usije ukanifokea.
Yaani Lameck amekufukuza. Na pale sio kwake. Sasa kwa nani pale?
Ni kwa yule mwanamke.
Kwa hiyo pale sio kwa Lameck, ni kwa yule mwanamke. Sada, unajua usinifanye mimi sina akili Sada. Isije kama hizi ni mbinu za wewe na mama yako kutaka wewe urudi hapa.
Lakini mdogo mbona kama uniamini? Nimeshakwambia pale sio kwa Lameck. Lameck hana chochote. Mimi ni sawa na kazi bure nimeenda kufanya kule. Hapo kila siku nalazimisha tu mimi.
Kwa sababu mama yako alikuwa anang'ang'ana wewe usiende pale. Ubaki hapa. Isije kama mbinu hizi mnacheza cheza mbinu hizi. Sada. Eh? Aya, kakufukuza wewe urudi hapo unarudije sasa? Wewe mtu mzima Sada, umeshakuwa sasa hivi unatakiwa wewe ukakae na mzazi mwenzio, unarudi hapa. Hapa unarudi kufanya nini? Unarudi hapa Sada kufanya nini? Eh? Unasababisha mambo mengine yashindwe kuendelea humu ndani. Eh? Mimi nataka nikae na mama yenu, eh? Tupange mipango endelevu, mambo yakae kwenye mstari yanyoke. Eh? Tuna banana banana tu. Nikigeuka huko Sada, nikigeuka huko Nuru. Maana sijakaa vizuri kitoto chako nacho ngau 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 kaka kipaka. Eh? Wewe utakuwa kukaa kwa mumeo. Eh? Kwa mzazi mwenzio umerudi tena hapa nyumbani tuna banana banana. Umekuja kufuata nini sasa?
Mimi nimeshakwambia sio kwake. Hapo isitoshe yeye mwenyewe kafukuzwa na mama yake.
Sasa Sada, mbona ni jambo dogo tu? Eh? Huko alikwenda Lameck ilibidi wewe umfuate. Eh, umfuate unyayo wako unyayo wake. Uende naye. Umekuja hapa umekuja kufuata nini sasa hapa Sada? Sada hapa umekuja kufuata nini?
Lakini mdogo mwana kwani Mungu kwenye nini?
Ah. Ah. Yaani unajua wewe akili zako wewe kama za mama yako. Yaani akili zenu zinafanana fanana kabisa nyinyi. Eh? Sada wewe ushaharibu mipango. Mipango yangu Sada umeshaiharibu.
Kwamba mdogo kumbe naona mipango yako, si ndio?
Hebu toka hapa, toka hapa. Usinitibu tena. Hebu toka bwana. Usinichafue mimi hapa. Ah. Angalia. Si yukoje huyu? Mikakati ishaharibika sasa. Sasa nafikiri hapo mambo yatakuwaje.
Pole mwanangu.
Asante mama.
Sikupenda kabisa mwanangu uende kule, lakini babako mdogo alilazimisha. Wale mimi niliwaona fika ni watu ambao ni wakatili na hawana utu wala ubinadamu. Kama waliweza kukufukuza na Elisha mkononi, kwa nini wamekufuata? Walikufuata kwa sababu tuliwalazimisha. Hawakuwa na mapenzi na wewe mwanangu, lakini babako mdogo akawa na nongwa, akawa yani akiamua lake liwe hilo hilo asipingwe. Na mimi niliheshimu tu kwamba palikuwa na yule mama mgeni hapa ndani.
Asione kwamba na sisi hatuna adabu. Lakini matokeo yake yako wapi?
Wala hakuna haja mama ya kujilaumu, kwa maana yote kayataka baba mdogo.
Imekuwaje sasa?
Mama, mimi Lameki kule kanifukuza, na isitoshe nitegemea nikifika nyumbani baba mdogo hata angenipokelea vizuri, angalau basi angeniliwaza, lakini amefikia kunifokea.
Sada, hebu kuwa basi kiakili mwanangu. Huyo babako mdogo akuliwaze wewe, ana mapenzi na wewe? Amekulea wewe? Ana uchungu na wewe? Babako mdogo hapa amekaa kama kwa masilahi yake mwenyewe binafsi, lakini sio kwamba amekaa hapa kwa sababu nyinyi anawapenda sana. Yeye kama ni mzazi, na nilishamueleza kwamba Sada amefukuzwa, hakupaswa yeye kuchukua hapa jukumu la kukurudisha kule. Ila nakuomba mwanangu ni ahidi.
Na isitoshe kule Lameki mwenyewe amefukuzwa na mama yake. Kwa hiyo Lameki pale alikuwa hana kitu chochote. Sasa sana alikuwa anajisumbua. Nimeishi kwa manyanyaso sana mama yangu.
Kufanya kosa sio kosa mwanangu, bali kurudia kosa. Umeshateleza, nimeshakusamehe. Elisha nitamlea kama nilivyokulea wewe. Sada, nakuomba mwanangu jitulize. Epukana kabisa na vishawishi vya wanaume. Umeona ulivyoharibiwa maisha yako? Umeona eh?
Na kingine mama, leo nimepata tabu sana kwa baba mdogo.
Nini tena?
Amesema amechoka kula chai na miogo su, viazi, Morogoro hayo viazi. Nimelalamika mama, nimeshindwa hata cha kumjibu kwa kweli. Nimejaribu kujitetea lakini naonekana bado. Sasa hii shida itaishia lini mama? Kipato chetu tunakijua wenyewe.
Yaani babako naweza nikasema labda ni hopeless material. Simtukani na wala sitaki mumdharau kwa sababu ni baba yenu mdogo. Ila mimi naweza kasema mwanangu hajitambui.
Kweli mama.
Anajua fika humo ndani mimi ni mama peke yangu ninayehangaika. Hakuna mwanaume yoyote anayeacha matumizi humu ndani.
Nimemweleza yote.
Hata hicho kidogo ninachokipata alipaswa yeye pia ashukuru. Kaka yake hapa ana muda gani hayupo? Lakini bado nimempokea na bado namhudumia. Yeye katoka Morogoro kule mwanangu, ameshindwa kubeba hata mkungu wa ndizi. Hata nyanya kwenye kisado alishindwa. Leo hii anataka kula vizuri. Yeye akiwa mwanaume kwa nini asitoe matumizi sasa humu ndani? Nisikilize Nuru.
Sawa mama.
Kitakachopatikana ni hicho hicho. Hata siku tumeamka humu ndani hatuna sukari mwanangu. Koroga uji wa chumvi mpe anywe. Akinywa sawa, asipokunywa achana naye. Kikubwa umempa.
Lakini pia mama, samahani, najua nimekosea mengi, lakini umeendelea kunishika mkono mama yangu.
Usijali mwanangu. Amelala muda.
Ndio.
Umeshakuwa usiku mwingi. Tukapumzike sawa?
Sawa mama.
Nuru. Nuru.
Abe mama. Shikamoo.
Marhaba mwanangu, umeamkaje?
Salama, si wewe?
Ah, kumekucha vipi Sada?
Sada bado amelala na Elisha.
Lakini wako salama.
Wako salama kabisa.
Sawa mwanangu, mimi nawahi kibaruani.
Ah, sawa.
Pesa ya matumizi nimekuachia mezani.
Sawa mama.
Baadaye.
Haya, kazi njema mama.
Haya.
Wewe shemeji. Mwanamke vipi? Mimi niko chumbani kule, mbona ghafla ghafla namna hiyo? Eh? Hujaniaga mimi, hujaniaga, hatujapata wasaa wa kuongea. Eh? Kwanza jana wewe umerudi saa ngapi?
Ndio toke kifua wazi hivyo. Ni heshima ya wapi hiyo shemeji?
Mimi nilikuwa najiandaa kule, sasa nikasikia wewe ghafla ghafla unaaga watoto, ndio maana nikawahi kuja. Eh, ilibidi kwanza mimi uniage, alafu tujadili mambo mawili matatu. Jana wewe ulikuwa wapi? Ulirudi saa ngapi kwanza?
Unaniuliza wewe kama nani? Shemeji, umefika kwenye hii nyumba, mimi nina maisha yangu na mipangilio yangu. Nimechelewa kurudi, nilikuwa kibaruani. Sasa unaniuliza maswali hayo wewe kama nani?
Ulikuwa kibaruani?
Ndio.
Ulikuwa kibaruani?
Eh.
Sasa unajua wewe kitu kimoja hujajua bado. Yaani wewe mipango yako yote, mipangilio yako yote ipo hapa hapa hapa. Eh, ndio.
Kasongo wewe.
Eh.
Wewe ndio mwanaume humu ndani.
Ndio. Unasikia?
Acha tunicheke jamani.
Usijichekeshe kama chizi kama jalala jipya. Unasikia? Mipangilio yako yote sasa iko hapa. Mimi ndo naamua mipangilio yako wewe. Usiache kujenga ujinga wako hapa.
Sawa baba.
Eh, mimi sasa ndo mumeo.
Sawa.
Eh.
Weka kodi ya meza mezani.
Kodi gani? Kodi gani? Hebu tuachane kwanza na mambo ya kijinga jinga.
Weka pesa ya kula watoto.
Sikiliza kwanza tuzungumze.
Wewe si ndio baba humu ndani, weka hela ya kula watoto.
Kodi ya nini? Sasa sikiliza, tuache mambo ya kodi. Hebu tuzungumze kwanza mambo ya maana. Sawa? Huyu Sada jana karudi jana. Karudishwa huko. Kwa huyu nani huyo? Mzazi mwenzie. Ulipata wasaa kuzungumza naye?
Unaona sasa unavyoruka kijiji. Yaani wewe ni mwenge umeruka kijiji. Tulikuwa tunazungumzia mada nyingine, umeruka kwenye mada ya Sada. Unakwepa, si ndio? Swala la kutoa matumizi hukulisikia hilo, si ndivyo eh?
La Sada lina umuhimu sana, hili zito.
Chefu. Kubwa jinga kweli wewe.
Ulipata wasaa kuongea na mtoto?
Sada ni mwanangu na nimepata muda wa kuzungumza naye. Hayo ulioenda kumlazimisha ya kwenda kuishi kwa Lameki, mwisho wa siku yameenda kufeli huko, amerudi mtoto kwa tamaa zako. We una tamaa sana we baba wewe. Sasa mwanangu hapa hatoki. Sada ataishi hapa na mwanae atakulia hapa. Mambo mengine sitaki kabisa uyaingilie. Hayakuhusu. Cha kujadili mimi na wewe hakipo. Sada hapa karudi ni kwao na ataendelea kuishi hapa. Sitaki maneno mengi na hii ni asubuhi, sitaki mikosi.
Sasa kaya hapa mimi nawe tunakaaje sasa hapa?
Asubuhi njema.
Kaya hapa mimi nawe tunakuwaje? Huyu mwanamke wa hovyo huyu. Mimi nilijua hizi njama tu, hizi njama. Amemrudisha hapa makusudi. Ona kwa siku hizi basi yukoje huyu?
Ali mwanangu, ubarikiwe sana baba yangu.
Naam. Usijali.
Unazidi kuonyesha upendo katika familia yangu.
Nashukuru kwa kupokea hili jambo na kwa kuwa umemruhusu.
Ndiyo.
Nimefurahi sana mama.
Sada, nakutakia mwanangu kila laheri katika kazi yako.
Ndiyo mama.
Ila sasa usijisahau, ukimaliza kazi tu mwanangu, huwahi kurudi kwa ajili ya mtoto wako, sawa?
Sawa mama, usijali.
Na kingine, itabidi umwage babako mdogo.
Mama.
Si unajua ni mtu wa lawama yule mwanangu. Utashinda kwa kutwa nzima akuone. Ataanza kuuliza Sada yuko wapi? Tutamjibu nini?
Mama, wewe unamjua shemeji yako. Atakuja kubwata hapa atukoseshe amani saizi. Ni bora mmwache tu.
Nahisi ni vizuri kumshirikisha, maana yote ni familia.
Kweli.
Sada, kubali.
Sawa, sawa, mwiteni.
Ah, shemeji. Shemeji Kasongo. Shemeji Kasongo. Kasongo.
Yeah.
Samahani shemeji.
Njaa watu tusipumzike. Nichokea zangu saa hizi. Pumzika saa hizi.
Pole, najua ni asubuhi lakini nisamee bure tu shemeji.
Come on.
Shikamoo.
Hebu nimechoka na hizo shikamo zenu. Huyu kapata nini hapa?
Lakini shemeji, asubuhi asubuhi unaanza tena na makelele.
Mimi si nimfukuza huyu. Kaja kuleta tena zawadi. Wewe si nikukataza kuleta zawadi mimi hapa? Hebu chukua hizo zawadi zake mrudishie aondoke bwana.
Shemeji, hebu nisikilize. Ni mtu gani usiokuwa na amani jamani eh? Kila siku nawaza ubaya ubaya, ujinga ujinga shemeji. Kwani yeye kuja hapa ndani kila siku analeta zawadi? Leo wali amekuja tena na habari nzuri kwa ajili ya binti yetu. Sada kapatiwa kazi huko, amekuja kumfuata Sada aende kazini. Kosa lake liko wapi?
Hebu ngoja kwanza. Umesema huyu kamfanya nini Sada? Kaja kumfanya nini?
Nimeamua kumtafutia Sada kazi na nimepata kazi nzuri tu ambayo inamfaa Sada.
Yaani unajua wewe mwanamke unadharau sana wewe. Mtoto anatafutiwa kazi, eh? Anapata kazi, anakuja kuchukuliwa aende kwenye kazi. Mimi baba yake hata sijui. Hivi kwa nini unanidharau lakini? Kwa nini mimi hujanishirikisha? Eh?
Umeona sasa? Hapa tu tumekushirikisha na bado unatupa lawama.
Hivi hata na wewe umeshindwa kuniambia mimi, umeshindwa?
Saba mdogo, tuna makosa gani? Si hivi umeitwa ndo unaambiwa na mama. Tumekosea nini sasa?
Ali mwanangu, tusipoteze muda.
Naam.
Najua kutafuta ni asubuhi. Waini kazini.
Nashukuru na tupo nje ya muda.
Waini. Sawa.
Nashukuru kwa kuturuhusu jamani.
Aya, Sada.
Haya.
Kazi njema mwanangu.
Asante mama.
Nakutakia kila la heri mamangu, nenda.
Sawa mama.
Sada mdogo wangu, Mungu akutangulie.
Amina. Mbaki salama mama.
Aya, ukishamaliza kazi zako wahi kurudi kwa ajili ya mtoto wako.
Sawa mama.
Sawa mama? Aya, Ali baba.
Naam.
Aya mwanangu.
Asante, asante.
Aya.
Asanteni jamani.
Aya.
Haya, karibu tena Ali.
Asante, haya, asante.
Yaani wewe umemruhusu kabisa aende akamtie mimba.
Twende kazini kwa ajili.
Huyu atamtia mimba huyu. Huyu anaenda kumtia mimba mimi nakwambia.
Umeona?